Kuteleza sio kuanguka. Kuteleza sio kuanguka maana yake nini? Ni kwamba kadri unavyofanya vitu vyako, kuna wakati unaona kabisa kwamba hapa nimeshindwa au hapa nimefikia mwisho, lakini sio kweli. So long as unaendelea kuishi hapa duniani, hujafika mwisho ndugu yangu. Mwisho ni siku ile tunaenda kukufukia pale kaburini kwamba sasa wewe biashara yako imeishia hapo, huo ndio mwisho. Lakini kama bado una nguvu na unaendelea kufanya kazi kwa bidii, wewe hayo maanguko yasikupe shida. Na kwa sababu wewe sio kwanza kuanguka, yani watu wengi wanaanguka, wanainuka, wanafanya, wanatenda, ndio mtindo wa maisha na ndivyo tunavyoishi. Siku zote hauwezi ukawa unafanya vitu kwamba moja kwa moja vinaenda vinafanikiwa. Yani lazima kuna mahali kuna utafika tu utashindwa. Utaona nafsi yangu imefika mahali yani mbona kama siendi? Mbona kama mwili haujibebi? Mbona kama nguvu zimeishia hapa? Ni vitu vya kawaida sana, kila mtu vinamtokea. Lakini wao wanasema wataalamu kwamba yani huo wakati sasa ukishafika hapo kwamba unaona mbona hiki siwezi, mbona kama nguvu zimeisha, kumbe ni wakati ambao sasa ukinyanyuka unakuwa na nguvu nyingine ya ajabu sana, kwa sababu maamuzi yanakuwa yametoka kwako. Yani akili imeshakuwa na utayari kwamba sasa no, siwezi kukubali kukaa hapa chini, ndio nainuka, ndio ninaondoka. Chukulia changamoto zote unazokutana nazo kama vitu ambavyo vinakupush. Chukulia watu wote wanaokukatisha tamaa kama watu ambao wanakusogeza. Yaani useme tu wananikatisha tamaa, mimi siwezi kufanya, wananizungumzia vibaya, mimi siwezi kufanya. Usizungumzie vibaya, wewe ni nani? Ukishakuwa binadamu kwenye hii dunia, kuzungumzia vibaya kupo tu. Na kwa nini upendwe na kila mtu? Ili iweje? Wewe nani kwanza? Mungu anatupenda, anatupa kila kitu na tunamkosea asubuhi, mchana na jioni. Tunamkosea kila siku. Wewe binadamu wenzako wasikukatishe tamaa kwa sababu gani? Kwa sababu wapo watu wameumbwa kukatisha tamaa watu wengine tu. Kwa hiyo na wewe utasema ati nilegelegee, kwa sababu nimekatishwa tamaa, nilipokaa nimekaa. Hapana, kuteleza sio kuanguka. Inuka, anza upya, nenda. Wanasema chuchumalia maono yako. Pigania kile unachokiamini. Usikae hapo chini ukawa unalia unategemea nani aje kuinua? Nani aje kuangalie? Kwa nini alafu? Hakuna, kila mtu akiamka anawaza anachokitamani kikue. Hawezi kuamka akaanza kusema kuna fulani pale analia sana, amezidiwa sana. Alafu kuna kitu mimi nimekigundua. Kadri ninavyozidi kuishi na watu, nazidi kujifunza. Kuna mtu anaweza akakwambia ana changamoto. Ukianza tu kumsaidia labda anyanyuke kwenye changamoto, yani mwingine ndo anazidisha zile changamoto. Mwisho wa siku unajikuta na wewe umekuwa kama mlemavu. Sasa akili sasa inaanza kushindwa kufanya kazi. Unaanza kumfikiria yeye, mwisho wa siku unatembea na mizigo yake, mwisho wa siku unabeba masumbuko yake, mwisho wa siku unakuwa na mzigo mkubwa ambao unakufanya hata wewe usiendelee mbele kwa sababu tu umeamua kumsaidia mtu mwingine. Yaani umeamua kumbeba, alafu mwisho wa siku yale matatizo yake yote yamelala kwako. Hapana. Kama una changamoto, watu wanakusaidia kutoka, toka hapo ulipo. Kwa sababu ukiamua kila siku kulilia hapo hapo, akili haiwezi kufanya kazi, ubongo lazima ulale, hauwezi kuinuka, unakuwa tu ni mtu wa kulalamika, ni mtu wa kuona maumivu, ni mtu ambaye huwezi kuona fursa, muda wote unalalamika, afu unatamani sasa kila mtu awe na tension kwa sababu wewe una matatizo, unajichelewesha. Kufeli wewe sio wa kwanza, kupata changamoto wewe sio wa kwanza, kuanguka wewe sio wa kwanza. Wapo watu waliofanikiwa wengi tu, na ukikaa chini ukiwahoji, pengine wakikusimulia hata changamoto zao au njia ambazo wao wamezipitia mpaka kufika hapo walipofika, unaweza kushangaa watu wamefikaje fikaje. Lakini watu wanaona tu kwamba hii dunia bwana, kila kitu kinapita, hakuna kitu kitasurvive milele. Kwa hiyo kwenye hii changamoto, hata mimi hii changamoto itapita. Ndio maana mapito yanaitwa mapito, mapito kwa sababu yanapita, hayajapewa jina la umilele. Yani mapito, mapito yanapita, mpita njia anapita, anaenda. Kwa hiyo hata wewe hilo lilonalo linapita. Acha kulala ndugu yangu, acha kulalamika, acha kulaumu watu, acha kuona watu wabaya. Hawajaumbwa kuja kuwa wazuri kwa ajili yako. Tafuta mpenyo, tafuta njia, nenda zako mbele. Hata siku moja usikae ukawa unahesabia tu maumivu ambayo unayapata kutokana na watu wengine, au kutokana na changamoto mbalimbali za maisha. Kila siku ndo inakuwa kama topic, inakuwa kama mada, inazidi kukuangusha, inazidi kuangusha. Kwa hiyo kama umeanguka leo, basi simama, nyanyuka, nenda mbele. Ndio tunavyokwenda kwenye maisha yetu, sawa? Kwa mimi naamini tunaenda pamoja, tunajifunza kila siku, tunakuwa. Hata mimi najifunza. Yaani hivi nikiwa naongea na mimi najifunza kitu fulani, naona aha, kumbe na mimi kuna mahali fulani nimebweteka.
Hebu ngoja ninyanyuke, nipige hatua, niendelee mbele. Ndio maisha ambayo Mungu ametuumbia hapa duniani. So long as uko duniani hapa ni kupambana tu mpaka siku ya mwisho. Ukilala, ukilia, ukilalamika haitakusaidia kitu, kwa sababu no one is responsible for your life. God bless you.